Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Mama Dangote bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika ujumbe mzito sana hapa. Ameweza kuandika ujumbe mzito sana hapa baada ya kuposti. Hii ni video ambayo inaonyesha akiwa ameletewa ni saa, cheni, unaona bwana, za madini kweli kweli, na mwanaye ambaye ni Diamond Platnumz. So ana enjoy maisha lakini pia naona hapa simu, unaona bwana, vyote hivi ameweza kuletewa na mwanaye. Mama amefika akapiga magoti, anavibusu vile vitu ambavyo ameweza kuletewa na mtoto wake na nini, unajua zile. So yeah, ni zawadi hizi ambazo Diamond Platnumz mara nyingi anapoenda Marekani huko, basi waga anamletea mama perfume kali original, sio hizi jamani tunazonunua Kariakoo na sehemu zinginezo, unaona bwana. So yeah, Mama Dangote bwana, baada ya kuposti hiyo video akaja akaandika kwamba wazazi wenzangu, na wasihi sana, kama mtoto wako ana kipaji chochote naomba mwendeleze, na kama mimi ningelikuwa nasikiliza maneno ya watu leo hii mwanangu Nasibu kwa sasa anafanikiwa. Leo hii mwanangu Nasibu kwa sasa anafahamika kama Diamond Platnumz, kipaji chake kingepotea bure, kwa kuwa nilikuwa naambiwa namfundisha uhuni juu ya kuwa alikuwa anapenda sana mziki, na mimi nilikuwa namba moja kumpeleka sehemu yoyote ile wanaosaka vipaji sijali, hata kama kukesha mpaka asubuhi, ili mradi mwanangu apate nafasi. Anasema kwamba ili mradi mwanangu apate nafasi naye aimbe tu, basi hapo roho yangu kwatu. Sasa naombeni wamama wenzangu, kuimba sio uhuni. Kuimba sio uhuni, ni kazi kama kazi zingine. Wacheni watoto wafanye na waoneshe vipaji vyao, vina manufaa kwao na kwetu sisi wazazi. Haya, mimi leo ningewasikiliza je watu ingelikuwaje? Leo hii Sandra navaa saa ya dhahabu, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana mwanangu Nasibu, kaweka emoji ya love. So hapa mama amemtaja Nasibu kwa sababu ni ujumbe ambao unatoka moyoni mwake, ndani ya moyo, kwamba bwana huyu mtoto kiukweli anazidi kuonesha kwamba laiti kama ningelisikiliza watu leo hii nisingeweza kuyaona haya. Rayvanny akaja akaweka emoji ya love na moyo, Juma Lokole akaweka emoji ya love, lakini huyu akaja akasema kwamba na mauchawi yenu huko pia yale alihusika. Akaja akasema tafuta hela binti, acha masimango, tafuta hela. Kwa sababu kwamba uchawi kama ni rahisi fanya na wewe, kwani hutaki mambo mazuri? Kwa sababu kwamba hebu karoge na wewe tuone, fyu roho mbaya tu. Kwa sababu kwamba una chuki ndo maana hata followers huna. Kwa sababu kwamba mjinga nini wewe? Anasema ni nguvu za Mwenyezi Mungu tu na juhudi za mzazi na mtoto. Yeye akaja akasema tafuta pesa binti, wacha kuwanga mchana. Kwa sababu kwamba ingelikuwa ni uchawi unawapa watu pesa, kila mtu angelikuwa nazo pesa. Yakaja akasema fanya na wewe uwe maarufu au uwe na pesa, wacha makasiriko, wivu na roho mbaya. Yakaja akasema tatizo sio kupata pesa, uzuri wengi wana hofu ya Mwenyezi Mungu ndani yao. Yakaja akasema kwani wewe kwa wachawi hukujui? Anasema tafuta hela, wacha zana potofu. Kwa sababu lakini kuna maisha baada ya haya maisha ya hapa duniani. Watu wanaogopa kesi mbele ya Mwenyezi Mungu, maana sio kila jambo jema ni takatifu mama. Kwamba maana sio kila jambo jema ni takatifu mama. Watu wanadili na utakatifu kwanza, ndio maana wanaogopa muziki. Yakaja akasema brother, umeongea vizuri sana. Kuna mwenye pesa atakuja kuona ufalme wa mbingu, pesa mwenzie shetani. Yakaja akasema pia kwamba haya, tukutane mbinguni jamani. Kwa sababu kwamba Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwamba kama unaujua utakatifu unafanya nini kwenye mitandao ya kijamii. Kuna anasema kwamba kwa nini ushinde na Biblia mkononi, badala yake unashinda na simu kuangalia umbea. Unajuaje kama unamwendeleza kwamba unajuaje kama anamwendeleza na dini pia? Anasema kwamba wacha hapo kaongelea kipaji pamoja na saa za madini, na sio mambo ya dini. Okay.
Yakaja akasema kazi yako ni kuhukumu tu, mwacheni Allah pekee, hata sisi hatujui hatima yetu. Yakaja akasema kwamba Mama Dangote, mwambie mwanao anikopeshe milioni 5.5 nitamlipa kwa awamu, sitokimbia, mimi niko humu humu kila siku. Eti niko humu humu Insta, kwa sababu kwamba niko humu humu kila siku ni sitakimbia. Yakaja akasema hivi Uncle Shamte yuko wapi jamani siku hizi? Yeye akaja akasema pia kwamba yuko anadalilia viwanja. Kwa sababu kwamba yani da nikikumbuka vijola vile ulikuwa unamuuziaga mama yangu mkubwa, tena ndala zimetoboka, jua limekupiga pale kwa Balaigwa I say, Mungu azidi kuwainua. Mama Dangote akawa ameiona hii comment akasema kwamba hapo umetunga, sijawahi uza vijola wala hapo ulipopataja sipajui kipenzi. Anasema kwamba zua lingine, anasema kwamba kwamba ndio nilikuwa na njaa lakini hapo sio. Sasa Mama Dangote amekuja kujibu hii comment kwamba wewe bwana acha kunisingizia bwana, mimi sijawahi kuuza vijola, kwa sababu huyu hapa anasema kwamba eti nikikumbuka ulivyokuwa unauza vijola au umepigwa na jua unamuuzia mama yangu. Yeye akaja akasema kwamba ila watu jamani, kwa sababu kwamba ulikuwa unakopesha vijola Tandale mama, au umetusahau? Yeye akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba imagine mama ake Juma Lokole kwa sasa anatoa ushuhuda gani? Au mama ake Noel hasa anatoa ushuhuda gani? Kwa sababu kwamba hongera mama, mashallah, God is good, enjoy. Yakaja akasema pia kwamba mashallah, hongera sana mama. Mama Dangote akaja akasema rehema. Yakaja akasema sasa mama, Simba mbona anawafokea sana mama zetu waliotupiga mikofi kwa kuamshana alfajiri tuwai shule, leo iko wapi jamani? Anasema kwamba tuko mtaani hapa tunasema tutakuwa vibaka, hatuwezi, hatuna kazi. Da, haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.